Tambulisho.
Kwa haraka haraka, ingawa mimi sijaiona, ila kwa haraka haraka kama ya kijani imebounce ubavu moja, alafu ya njano nayo imebounce ubavu. Naweza nikasema kwamba kwa mfano alivyokuwa unaiona ile jezi alikuwa ametengeneza marehemu hayati rais wetu Magufuli, ile siku ile tumecheza Simba na Yanga. Unakumbuka kwa alibana huku Simba huku Yanga. Sasa jezi ambayo nimeiona Yanga kwa haraka haraka, lakini nimeona kama huko imebounce huku kijani huku njano. Kwa ni, yani sisi kama tunavyoaga msimu ukianzaga tukitambulisha jezi, hatuna shombovu sisi. Kila tunachokileta sisi baba kama kimezaliwa sasa hivi. Kwa sisi wale kutufikia level zetu sisi bado sana. Yani nitakuwa tulie hata hao ambao Azamu wanasema kwamba wametengeneza si jezi si nzuri si, lakini kwetu sisi hawawezi kufikia kwa sababu hata kitengeneza jezi ya nani ya Azamu nzuri, ndugu yangu ameuza, amejitahidi, amejitahidi, amejitahidi 40, unaona bana. Na wakati sisi hapo sasa hivi hapo utasikia jezi 150,000 hapo, na wakati ya Azamu ikitoka mpya 50, ya Simba ikitoka mpya 30, nani huyo akitoa naye mpya 25. Kwa sisi yani kutufikia sisi bado sana. Na ndio maana ukiangalia hata nembo zetu sisi, sisi tumekaa kibara la Afrika, unaona? Hata nikiwa naenda zangu Iringa, mimi nacheza na ramani tu hapa. Naenda hapa Morogoro, naenda hapa Iringa, naenda hapa napanda Kitonga, naenda kwa Iringa mjini, unaona bana?
Ukienda Iringa unaweza ukatumia jezi ya Yanga.
Mimi natumia nafuata ramani, si hapa Morogoro, Chalinze, si wapi hapa, hapa mpaka nafika Iringa. Ukiangalia kama kwa swala la mpira, unaona bana, mimi nimekaa kimpira, mimi sijakaa kimnyama mnyama. Angalia hapa. Hapa kuna mtoo netball, mwanamke anacheza cheza mpira netball. Unamwona Masumbi juzi tumeona Dula Mbabe, Dula Mbabe ndio aloshinda pale. Twa kiduku unaona amepigana pale, unaona mtu kabeba gari pale, huyu hapa. Ukija sasa unakutana na kina Tonombe Tonombe, unaona mtu ana Tonombe Tonombe, mambo ya kimpira mpira. Kwa mimi nimekaa kimpira mpira, na wakati ukija huko kwa Azamu, sijui kaweka kibanda kile, sijui kaweka mpira, sasa inajulikana si mpira wa aina gani. Ukija huko kwa Simba unakutana sina na Simba kaweka bichwa sasa hivi, mara kwanza ilikuwa Simba mzima kimkia nyuma kinaning'inia. Unaona bana, safari naona lile bichwa lile bichwa linani kiuno kile kakitoa, naona kaliweka bichwa. Sasa haeleweki jezi aina gani hiyo, unaona bana, hapo anajiita Simba, hapo mtu mwenyewe binadamu. Sasa binadamu gani wewe ujiite Simba? Kwa hata wakukuruke kiasi gani kwetu sisi hawezi kufikia, unaona bana. Kwa sisi tuendelea kuwa mafaza tu, na dada ataendelea kuwa dada, faza ataendelea kuwa faza, unaona bana.
Utopolo, tukirudi kwenye ujio wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara, jana mmemtambulisha rasmi pale katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam. Wewe kama shabiki ambaye ulikuwa uko yani mbele kabisa kubishana na Haji Manara, unalizungumziaje?
Jamani, wakinifuatilia interview zangu dada, hata mwenyewe nilikuwa nakuja pale nyumbani kwako pale ofisini kwenu pale. Nilikuwa nazungumza jamani, Manara Yanga, lolo pale. Watu walikuwa wananibishia. Wewe, una Manara yule Simba, angalia na kwa Ipambo. Nikamwambia jamani, kula na Ipambo anategemea, anataka mshahara kwa bosi wake uongezeke, lakini bosi wake kamkuta baili hawezi kuongeza mshahara. Unaona bana? Mimi nilikuwa naambia huyu Yanga huyu. Wewe mama mamake Yanga, dadake Yanga, babake Yanga, mdogo Yanga, mkewe Yanga, watoto Yanga. Sasa wewe utajiitaje Simba? Nikamwambia huyu Yanga jamani, subirieni. Bwana kiko wapi bwana wewe? Nyie. Hata siku ile aliposema kwamba kaenda nje kuna bomu alikuja kulitoa, mimi labda li maneno. Mama bomu lenyewe ndio hilo hapo, karudi Yanga. Kwa yule ni mwana mpotevu bwana. Kitabu cha Kikristo tunasema mwana kondoo aliyopotea kaliona zizi lake karudi nyumbani. Kwa kama kaliona amekuona kule kwa amekwenda alikuwa kapotea. Unaona? Amekutana zizi lile bovu. Sasa kwa nini asirudi kwenye nyumba yenye gorofa yenye marumaru kila kitu? Kwa na sisi tunasema kwamba Manara welcome nyumbani ulipopazoea. Endelea kula pilau, achana kwenye juisi. Kachoka kunywa juisi. Sasa mtu kachoka kunywa juisi na unalazimisha endelee kunywa juisi na kati pilau ulipo. Hivyo mtu anakutengea juisi pale, anakutengenezea, anakupitengea pilau pale. Wewe utaenda. Lazima uende kwenye pilau. Kwa huko juisi huko kaachana nazo unakuja huko kwenye pilau. Unaona bana? Kwa Manara watu wanaambia jamani, Manara huyo mwenzenu anatumia jinsi gani aweze kutuvuruga sisi kimpira. Tunabaki tunamwaza yeye baada ya kujenga timu yetu. Huyo atuvuruga kimpira. Huyo umchukulia kama alivyo, tujengeni watu wakanielewe. Lakini mwisho wa siku sasa hivi watu wengi wananielewa. Yule pale na sasa hivi kama jeza na imempendeza. Wewe unaona mwenyewe kabisa jana kaibusu. Unaona kaibusu mwenyewe. Kwa yule watu nilikuwa nawaambia yule Yanga kwa karudi sasa nyumbani kule kwa tumeona kumeshapooza. Sasa wana wakiwa wamebaka na farijiana wenyewe kwa wenyewe, acha waendelee kufarijiana. Mimi nimekwambia msimu huu ukianza kule kwa wanatafutana kule. Mimi nimekwambia wanatafutana kule, yataanza kutembea makofi muda si mrefu. Na Mo yule akishaona mambo ndivyo sivyo, ana hasira, atakaga kujitoa. Tulivyomgonga Zanzibar ataka kujitoa. Kwa hii ya sasa hivi bana, tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 9, tarehe 25 Tunamgonga 4 pale. Siku hiyo Mo anatangaza kujiuzulu. Mimi nimekwambia kwao kule kumeshafuria, limebaki gofu, na sasa hivi tushabaini walikuwa wanatulogea wachezaji wetu. Sasa hivi nyumba ile tulikuwa tumeweka milango wazi, sasa hivi tunaweka komeo milango full yenye mageti, wakija pale kutana geti tu, unaona bana, mpaka waje ingie na labda sisi tuamua tumkaribishe. Kwa hiyo mimi nimekwambia 2021 22 tunaanza na klabu bingwa. Baba Mnigeria anakula 4 pale. Mzunguko unaofuata unaenda kwake kule kwenda kurudia nao, baba anakula 5 kule. Mimi nimekwambia sasa hivi tupo kimataifa taifa, na ndio maana hata mwaliko wetu safari hii tulikuwa tunawaalika labda kina Harmonize ambao ni Yanga, tulikuwa tunawaalika kina Juma Nature, lakini sasa hivi tumevuka mipaka, tumekwenda Kongo pale ndo nyumbani, tumetoka Kongo tumeenda mpaka Ufaransa, tumemchukua Koffi Chazi Olomide, wewe mwenyewe show zake za Koffi Olomide muziki yake hicho Kotide, tutakuwa na kula burudani pale, unaona bana, tupo kimataifa. Na kati kule kwao unasikia shughuli lao limevunjika, nasikia hiyo Simba Day sasa hivi imekuwa mo day, nasikia katika mwaliko wao nasikia wamemwalika Zuchu. Sasa wai na wai bwana, mimi nimemwalika Koffi Olomide, unafikiri Koffi Olomide kumleta na ndege mpaka wewe unafikiri bei gani? Leo umemwalika Zuchu, anapanda licha, anatokea pale pale Tangi Bovu. Wai bwana, mimi sasa hizi yake bwana. Kwa mimi mwaka huu nimekaa nimekwambia na hakikisha kabisa. Klabu bingwa tunabeba mwaka huu. Klabu bingwa sisi ndio bingwa, tunaenda kule tunachukua ubingwa. Na mimi nimekwambia mechi za ligi kuu mwaka huu hatuachi mtu salama. Tulikuwa tunavizarau vile vitimu vidogo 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 vilikuwa vinatumika na timu ya Simba. Safari vile vyote kikitia uwanjani tu, nguvu kama zote tunatumia vifaru sasa hivi. Yaani kuanzia dakika ya kwanza ya pili imo. Yaani mpaka ile dakika 45 za mwanzo tushamlamba mtu 4. Tunaenda mapumziko tulikuwa tuna 4, tukirudi tunaongeza 4 zingine, tunawaambia sisi tumekuja kivingine vingine na tutawapiga kweli kweli. Ndio maana unaona kambi tushaivunja, tunakuja kwenye wiki mwananchi tunajiwinda kwamba tarehe 29 itanogeshwa na Koffi Olomide. Shangwe kama zote, wananchi waje. Yaani sasa hivi Yanga bali kuteseka sasa basi, sasa hivi ni kwenda kula bata. Mimi nakwambia ni mwendo kupasua tu sasa hivi, unaona bana. Kwa sisi wananchi nawaambia tarehe 29 waje kwa wingi namna hivi. Yani ule uwanja tunataka tukauvunje siku hiyo. Yani siku ile kama ile msimu uliopita tuliubonyeza mpaka ukabonyea. Safari tunaenda kuuvunja. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Yanga popote walipo. Yeye walikuwa wanamfikiria vibaya. Mimi ukiangalia mimi na sijawahi kugombana naye hata siku moja. Sijawahi hata kugombana naye. Na ndio maana mimi Manara alikuwa anachukua klipu zangu anazirusha kwenye akaunti yake ya Manara Instagram anairusha. Na ndio maana hata siku amenifakamia uwanja wa Taifa ile mechi ya kwanza nimepigwa pale unaona akaniweza kunisupport pale akamwambia kitendo mlichokifanya sio kizuri mwenzenu kateleza mwana Yanga mwenzenu unaona bana. Kwa Manara mimi nilikuwa sina ugomvi nao. Nikamwambia huyu jamaa anatumia mambo ya kimpira mpira kuwatoa watu katika moli ya uchezaji ya kimpira mpira, yani viongozi wanashindwa kufikiria mambo ya kujenga timu anamfikiria Manara. Kwa hiyo huyo hapo hana ugomvi wote, hana baya, na siku moja huyo mwenyewe atarudi nyumbani. Kiko wapi? Sio huyo, yupo nyumbani, yupo ndani kavaa jezi ya Yanga, sikapita hapa. Unaona bana. Ingawa sasa hivi kavaa koti, unaona bana. Aonekane kama na yeye ndo mwenyekiti wa Yanga, unaona bana. Kwa Yanga sasa hivi nina Manara, nina Bumbuli, nina Nugas. Simba kule nimeona kule, yani kule tulimtoa Senzo. Akaja yule msemaji wao, yani umetoa mwembe, umeleta mlingoti wa umeme. Umemtoa Chama, umemleta huyu Yusufu Mwilu, umetoa kuku, umeleta bata. Unaona bana, Manara akatoka. Yani kule kwao kumeshia kufa. Kwa sisi sio level zao, subiri msimu ujao. Unaona bana, 2021 ni mwendo wa kutusua tu. Twende tukale bata sisi uwanja wa Taifa. Unaona bana, ni mwendo wa kujienjoy tu ndugu yangu.
Haya mzee Utopolo, mimi nikutakie uzinduzi mwema wa jezi zenu.
Mimi ndo nasubiria hapa. Yaani ikitoka tunaangalia mfukoni. Kuna bei gani naenda kununua jezi kabisa.
Haya, nitakufuata baadaye ukiwa na uzinduzi.
I don't know, mimi nikitoka tu utaniona.
Haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 64361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.